Unaweza ukasema tena, ujasiri ni hali ya mtu kuwa tayari kukabiliana na jambo lolote linalokuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia watu ambao wao kupitia ujasiri wao tunaona kwamba walifanya mambo makubwa. Wapo watu wengi ambao katika Biblia tunawasoma, tunaona kwamba kupitia ujasiri wao walifanya mambo makubwa. Mungu alitukuzwa kupitia wao, lakini kilichosababisha mpaka wafanye hayo mambo makubwa ni kwa sababu walikuwa majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Daudi katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28 hadi wa 37. Basi ukipata unaweza kusoma kwa haraka ili tuende na muda. Bwana Yesu asifiwe. Tusoma. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hili? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli asizimie kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka na kumfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia, kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Daudi. Tunamuona Daudi alikuwa ni mtoto mdogo sana, mwenye umri mdogo, lakini tunakiona kitu kikubwa ndani yake ambacho ni ujasiri, ambacho hicho kitu Mungu alikiona. Tunaona kwamba huu ujasiri ambao Daudi anao inapelekea Daudi awe mtu mkubwa. Hapa tunaangalia kwamba majeshi ya Wamisri, majeshi ya wana wa Israeli yalikuwa yanatukanwa. Mungu wa Israeli alikuwa anatukanwa, lakini tunamuona hapa Daudi ambaye Daudi yeye hakuangalia udogo wake aliokuwa nao, hakuangalia kwa kuwa mimi ni mdogo basi sitoweza kupigana na Sauli, sitoweza kupigana na Goliati. Alivaa ujasiri akasema, wakati ukisoma ukiangalia hapa tunaona kwamba wakati anamwambia Sauli kwamba mimi niko tayari kwenda kupigana na ule Goliati, kuna neno Sauli anamwambia kwamba Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kumwendea huyu pigane naye, maana wewe u kijana mdogo tu na ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Hapo tunauona ujasiri ambao Daudi aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ujasiri mkubwa ambao Daudi aliuvaa baada ya kuona kwamba majeshi ya Mungu yanatukanwa, jina la Mungu wao linatukanwa, wivu ukamwingia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema haiwezekani, inakuwaje Mungu wetu anatukanwa? Inakuwaje mtu mmoja tu anasababisha Mungu wetu atukanwe? Tunamwona kwamba ndipo Daudi alipoamua kuvaa ule ujasiri. Na huenda Mungu alikuwa akitafuta mtu, kwa sababu Biblia inasema akatafuta miongoni mwao. Huenda miaka yote hiyo iliyopita Mungu alikuwa anatafuta nani wa kusimama ili aweze kulitukuza jina langu, nimtumie nani ili aweze kupitia yeye jina langu lipate kutukuzwa. Alipoona ule ujasiri wa Daudi, ndipo Mungu alipopitia katika njia ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati Mungu huwa anatafuta mtu. Kuna wakati unapaswa uwe ujasiri, maana utakapochukua hatua ya kuvaa ujasiri, tunaona kwamba jina la Yesu litatukuzwa kupitia yeye, kupitia wewe, maana ni wewe wa kulifanya jina la Yesu liweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Daudi asingeamua kuvaa ule ujasiri, tunaona kwamba jeshi la Mungu lingezidi kutukanwa. Tunaona kwamba Mungu wa Israeli angezidi kutukanwa miaka yote. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa anapenda au Mungu alikuwa anaridhia kule kutukanishwa jina lake, lakini Mungu alikuwa akitafuta mtu, ni nani atakayesimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi kushuka yeye kama yeye, bali anatumia watu. Alipoona ujasiri ule wa Daudi, tunaona kwamba Mungu anamuinua Daudi, anamfanya kuwa mkuu. Lakini je, kilichosababisha mpaka Daudi anakuwa mfalme? Daudi leo tunajifunza, leo tunatamani kuwa kama yeye, ni nini? Ni ule ujasiri ambao ulikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Wakristo walokole tumejawa na hofu. Hofu ndio inasababisha tusifike pale Mungu alipotukusudia. Mungu anatutazamia kwamba tufike mbali. Mungu anatutazamia kwamba jina lake litukuzwe kupitia wewe, kupitia mimi, lakini akiangalia anaona hofu. Hofu ya maisha imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamsoma Daudi hapo. Leo hii walokole ni wengi, Wakristo ni wengi, lakini majasiri haonekani. Leo unaweza kukuta mlokole amekaa hapo, watu wanajadili kuhusu habari za Mungu au watu wanajadili kuhusu habari za Kristo, yeye amekaa tu analidhia, anaona kwamba labda nikijionyesha watanionaje. Naona kwamba mambo kama hayo ni machukizo mbele za Mungu, kwa sababu utakapochukua hatua ya kuamua kuwa jasiri, kuikataa roho ya hofu, ndipo Mungu atakapokutumia kupitia wewe, watu wataijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona tunawasoma hapa watumishi wa Mungu akina Paulo, Mtume Paulo, wao wangeogopa sisi tusingepatikana, kwa kuwa wao waliamua kuwa majasiri na kukubali kuieneza Injili, kufa na kupona.
Tunaona kwamba sisi ndio tukapatikana. Lakini tujiulize swali, je, kama wao wangekuwa waoga, wokovu usingetufikia? Bwana Yesu asifiwe. Kama wao baada ya kuokoka wangekuwa watu wa kujificha ficha, wangekuwa watu ambao hawakuamua kudhihirisha wokovu, tunaona kwamba hata sisi pia tusingepatikana. Lakini tumepatikana kwa sababu walikuwa majasiri, hawakuangalia dunia, hawakuangalia watu watatuonaje. Walivyoijua kweli, tunaona kwamba walichukua hatua wa kuambia wengine hiyo kweli, na ndicho Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia mwenendo huo tunaona kwamba tutakuwa na faida mbele za Mungu, tutamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Tunaona pale kwamba ujasiri, je, ujasiri unatokana na nini? Hii roho ya ujasiri inatoka wapi? Naona pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe tunapata ufahamu kwamba kumbe hawa mitume kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu kabla hawajawajia walikuwa waoga, walikuwa wana hofu. Lakini baada ya kupatwa na Roho Mtakatifu, baada ya ile ahadi ambayo Kristo aliahidi kwamba nitawaletea msaidizi, ile ahadi baada ya kutimia, ndipo pale wanapopatwa na ujasiri. Kumbe ujasiri unatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa sisi ujasiri. Roho Mtakatifu ndiye anayeondoa hofu ya maisha haya. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu ya ushindi. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hauwezi kuwa jasiri. Utabaki kuwa na hofu, utabaki kuwa na hofu ya maisha, utabaki kuwa na uoga. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unaona kwamba unakuwa jasiri. Kwa sababu mitume walipopata Roho Mtakatifu tunaona kwamba ndipo wanakuwa jasiri wa kunena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri unatokana na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa sisi ujasiri. Kienda katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo, katika ile sura ya 4 mstari wa 13 tunaona Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana wanahubiri Injili. Wayahudi wanakuja wanataka kuwastopisha wasiendelee kuhubiri ile Injili ya Kristo ambao walikuwa wakihubiri. Angalia katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Tunaona kwamba Petro na Yohana walitambulika kuwa ni wanafunzi wa Yesu, walitambulika kuwa ni watu ambao walikuwa na Kristo. Kilichofanya watambulike ni ule ujasiri ambao walikuwa nao. Kumbe wasingekuwa majasiri, inamaanisha kwamba wasingetambulika kuwa ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Wayahudi walipima kibinadamu, wakaangalia hao watu mbona hawana elimu, ujasiri wanaopata wapi, mbona maarifa hawana? Lakini kilichowatambulisha kuwa hawa kumbe hawa ni walikuwa na yule Kristo ambaye ni Yesu ni ule ujasiri ambao walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba kwa mtumishi wa Mungu anayesema ya kwamba umeokoka, haupaswi kuishia kusema kwamba nimeokoka inatosha, kumwamini Yesu inatosha. Hapana, unapaswa uwe jasiri, unapaswa usiwe muoga muoga, kwa sababu tambua ya kwamba hofu haitokani na Mungu. Hofu inatoka kwa shetani. Shetani ndio anatia hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa akisema na wewe kuhusu mambo mengi, lakini umejawa hofu, itawezaje? Itawezekana vipi? Lakini Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe uwe jasiri, ili kupitia wewe watu wengine wamuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupitia wewe jina la Yesu lizidi kutukuzwa. Angalia pale katika kitabu cha Yohana sura ya 18. Kuanzia mstari wa kwanza.
Nasoma. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara, mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu wa Nazareti. Nazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Nazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao, ili litimie lile neno alilolisema, wale ulionipa Sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko.
Bwana Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Yesu, tunamuona Yesu mwenyewe ambaye yeye Wayahudi walikuwa wakimtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kitu cha ajabu ambacho Yesu kipindi ambacho Wayahudi wanamtafuta, Yesu akajitokeza hadharani. Tunaona kwamba huo ni ujasiri ambao alikuwa tayari kwa lolote, manake kwa chochote ambacho wanataka kumfanyia kwa wakati ule, Yesu alikuwa tayari. Na ndio ujasiri ambao Mungu anataka uwe kwetu, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kufika pale Mungu alipokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asingekuwa jasiri, sisi tusingekombolewa. Bali kwa ule ujasiri ambao alikuwa nao wa kukubali yote, kukubali kupigwa na kuteswa, ndiko kimekuwa chanzo cha mimi na wewe kupata wokovu. Na sisi pia kama Yesu alikuwa chanzo, basi na sisi pia, na wewe unapaswa uwe jasiri, uwe na ili wewe pia uwe chachu, uwe chanzo ya wengine kupata wokovu, maana ndiyo kusudi la Mungu. Mungu hakutuokoa ili tuweze kukaa. Hatukupewa neema ya Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka neema ambayo ametupa na sisi pia wapate na wengine na wengine na wengine, ndivyo itakavyompendeza Mungu. Lakini kama sisi tumeokoka, hii neema ya wokovu ikatulevya, tukaona kwamba inatosha, tumefika, sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa uwe na wivu wa kimungu ndani yako, kama wivu alikuwa nao Daudi. Kwa nini? Kwa nini watu wasiokolewe? Mungu akiona nia hiyo lazima akuinue, kwa sababu tunaona mfano kwa Daudi, kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao ili kupitia wewe jina lake lipate kutukuzwa. Lakini leo hii kanisa la Mungu limejawa na hofu. Mungu anasema na wewe, mwanangu, fanya hiki, akijua kwamba utakapofanya hilo jambo yapo mambo mazuri ambayo amekuandalia, lakini wewe unafikiria, unasema kwamba nitawezaje? Unapaswa uchukue hatua ya kufanya maamuzi, kwa sababu tambua ya kwamba hatua ya kwanza ni yako, lakini baada ya wewe kufanya maamuzi, uko mbele ni Mungu mwenyewe anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi hichi, kabla hujafanya maamuzi, kabla hujachukua hatua, Mungu anakuangalia. Lakini utakapochukua hatua, ndipo pale Mungu ile kusudi ambayo alikusudia Utakapovaa ujasiri, lazima ufike pale ambapo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunataka baraka za Mungu, lakini baraka za Mungu huwa hazijagi hivi hivi. Baraka za Mungu huwa hazijagi ukilala ukiamka umebarikiwa. Hapana, huwa zina sababu. Ujasiri ni pamoja na kufanya sawasawa na vile Mungu alivyosema na wewe. Mungu anasema na wewe mangapi? Kule kufanya sawasawa na vile Mungu unavyojisikia ndani. Mungu anasema na wewe leo funga, muombe mtu fulani. Kule kutenda, ule ndio ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kumwangalia Gideon katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Walikuwa ni waamuzi katika Israeli, lakini kilichofanya mpaka awe mwamuzi ni kwa sababu ya ule ujasiri ambao Mungu aliona ndani yake. Waamuzi 6 sura ya 11. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, sio Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa na umetutia katika mikono ya Wamidiani. Mstari wa 14 anasema, Bwana akatazama, akamtazama, akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Gideon. Tunamuona Gideon baada ya Wamidiani kutesa sana, lakini Gideon moyoni mwake yeye alikuwa akiwaza, yuko wapi yule Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu ambaye tunamsikia kwamba aliwatendea baba zetu, aliwavusha bahari ya Shamu, yuko wapi? Mungu alipouchungulia akaona ile nia, ile shauku. Tunaona kwamba Mungu akamwambia, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Lakini mpaka Mungu anatamka hayo maneno ni kwa sababu aliona ujasiri ndani ya Gideon. Sidhani kama Gideon naye angekuwa mtu wa kulaumu. Sidhani kama Mungu angemtuma akawe mwamuzi wa Israeli. Lakini kilichofanya ni kwa sababu ya ule ujasiri ambao Mungu aliuona ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu hupaswi kuwa na hofu. Hofu ndiyo kikwazo kinachofanya bado uko pale pale, kwa sababu unasikia kabisa msukumo wa Mungu ndani yako, unakwambia fanya jambo fulani. Wiki hii omba kwa ajili ya mtu fulani, lakini wewe Ile sauti unaikaidi. Na ndio maana Mungu amekuacha kwa sababu bado umekuwa na hofu au muamini Mungu kwamba anaweza kukuwezesha katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha nyuma kuna mimi nilikuwa na kuna muda nilikuwa nasikia kiu au shauku, yaani nilikuwa nasikia hamu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndani kabisa nilikuwa nasikia yaani mzigo wa kufunga. Kanijiuliza nitawezaje kufunga hivi kwa kazi yangu ninayofanya kule stilio ya kubeba mizigo. Nikaona kitu ambacho hakiwezekani. Lakini baada ya kuamua kuchukua hatua, Mungu aliniwezesha. Unakuta unafunga tatu kavu na bado unaenda studio unafanya kazi, lakini ni baada ya pale ambapo kuamua kuchukua hatua. Na Mungu atakapoona nia yako, ndipo pale Mungu naye anakuwezesha. Lakini ukikaa tu ukisema kwamba mimi siwezi, kwa mtu wa kusema siwezi, siwezi, utabaki kuwa mtu wa siwezi. Lakini je, hauwezi? Ni wewe unayejiwezesha. Sisi tunawezeshwa na Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi. Lakini uwezesho wa kimungu unakuja pale ambapo Mungu atakapoona uhali wako, utayari. Ile hatua ya kwanza utakapoamua kusema niko tayari, ndipo pale Mungu naye anakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinyamaza kimya ukaridhika, Mungu hawezi kukushika mkono wala huwezi kufika pale Mungu anapokutazamia kama bado haujafanya maamuzi. Kama bado unajiona kwamba mimi ni wa hivi hivi, lakini Mungu akikutazama na kuona sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutazama anaona kwamba wewe ni mtu wa kufika mbali, lakini kilichofanya bado uko pale pale ni kwa sababu umejawa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya ni kwa sababu bado unampimia Mungu, unaona kwamba labda hawezi. Lakini unapaswa utambue kwamba si wewe unayefanya. Wewe hatua ya kwanza tu ndio yako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi natoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutaka wewe uchukue hatua, ili wewe utakapochukua hatua, basi tambua kwamba uko mbele kunakofuata ni Mungu mwenyewe ndo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa jasiri ili uweze kufika pale Mungu alipokusudia, kwa sababu hata mbinguni penyewe au kuingia watu waoga oga. Mbinguni wanaingia watu majasiri. Mungu anatembea na watu majasiri. Kutokuwa na ujasiri ni pamoja na kujihurumia, unajihurumia.
Mungu anasema na wewe funga mpaka kesho asubuhi, wewe unasema itaishia saa 12. Huko ni kujihurumia, kujiona ya kwamba mimi ni wa kuishia hapa tu, kujiona kwamba mimi ni wa saa 12 tu. Lakini kusudi la Mungu ni upige hatua nyingine, lakini hofu inawazuia. Shetani ameingiza hofu ndani yako ya kuona kwamba haiwezekani, lakini Mungu anasema na wewe leo hii kwamba inawezekana. Ni wewe tu kuamua kuchukua hatua ili Mungu atakapoona hiyo nia yako aweze kupeleka pale Mungu alipokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukichukulia tuko mazingira ya kawaida, mtoto anapoenda kwa baba yake kumuomba huwa anakuwa na imani na ujasiri. Kwanza anakuwa anaamini kwamba baba anacho, atanipa. Ile imani inamfanya kuwa awe jasiri wa kwenda kukitaka kile kitu anachotaka. Kumbe hata katika kumwomba Mungu tunapaswa tuwe jasiri katika kumwendea Mungu. Simwendee Mungu na mashaka mashaka. Simwendee Mungu kwa hofu, kidhani kwamba kwake yeye unaenda kwa kubahatisha bahatisha. Mungu habahatishaji. Shetani ndio huwa anabahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia tena katika kitabu kile cha Danieli sura ya 3 mstari wa 8. Hapa tunawaona kina Shadraki, Meshaki na Abednego. Tunaona hao majasiri watatu ambao kupitia wao walifanya jina la Mungu lipate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa kurukaruka kwa sababu ni kipengele kirefu kidogo. Anasema basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha walioweka juu ya mambo ya uliowaweka juu ya mambo ya waliwali ya Babeli, yaani Shadraki, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, wakaitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Taruka mpaka 19, anasema ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake akabadilika juu ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakao iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto Wakawaua wale watu walioshikwa, Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea tembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfalme wa mwana wa miungu. Hapo tunaona ujasiri ambao walikuwa nao akina Shadraka, Meshaki na Abednego, ujasiri wa kusema kwamba sisi hatutomwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wetu wa Israeli. Tunaona kwamba Mfalme Nebukadneza akawatisha na kuwatisha, lakini wakabaki na msimamo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa juu kuna neno anasema kwamba baada ya mfalme kupewa mashtaka, mfalme akarudi kuwauliza tena kina Shadraka. Alijua labda walifanya kwa bahati mbaya au walijisahau. Akamwambia basi nitakapopiga tena kinanda, vinubi na namna zote za ngoma, basi napaswa muiname na kusujudia sanamu yangu. Lakini tunaona kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakazidi kuwa na msimamo. Mungu anataka uwe jasiri, uwe na msimamo ili uweze kufika pale Mungu alipokusudia. Kwa sababu kama Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na hofu, tunaona kwamba Mungu wa Israeli asingetukuzwa. Lakini kilichosababisha mpaka Mungu wa Israeli anatukuzwa, mpaka mfalme Nebukadneza yeye mwenyewe anakubali, anasema hakika hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa zaidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Baada ya Shadraka, Meshaki na Abednego kuudhihirisha ule ujasiri wa kusema kwamba tuna Mungu wetu, hatutuabudu ile sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa waliogopeshwa, lakini walibaki kuwa na ujasiri. Walifika hatua wakasema kwamba hata asipokutuokoa ni heri kuliko kuitumikia miungu yako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri unafanya usiwe mwoga wa maisha. Naogopa maisha kwa sababu hauna ujasiri ndani yako. Lakini utakapochukua hatua ya kuwa ujasiri leo hii, hauwezi kuogopa maisha, kwa sababu kwanza sisi hatuwasumbukii maisha haya. Maisha haya sisi ni wapitaji na wasafiri. Yaani ni kuyasumbukia maisha wakati ni ya kitambo tu. Unajua nini kusudi lako? Mungu amekusudia nini? Unapaswa utafute, kwa sababu ujasiri ni pamoja na kujua nini kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, Unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Yesu, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Yesu, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Yesu, unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Baba, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante maana unaweza, mfalme wa wafalme, asante maana wewe Mungu usiyeshindwa. Baba ni wewe, mfalme wa wafalme ni wewe. Baba, ulisema ya kwamba ulitupa roho ya ujasiri au kutupa roho ya hofu, na kataa roho ya hofu katika jina la Yesu, naipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitakuwa la kufanikiwa katika jina la Yesu, maana hofu haitoki kwako, hofu haitokani na wewe, na ikataa, na ikataa, na ipinga ndani ya kanisa lako, haitofanikiwa mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ijulikane ya kwamba ni wewe Mungu usiyeshindwa.